Kikosi cha Young Africans leo kimefanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea katika mchezo wake wa kesho dhidi ya Club Monastir ambayo itachezwa katika dimba la Olympic majira ya saa 1 kamili za usiku. Kama tunavyofahamu, Yanga leo walifanya mazoezi. Kama unaona hali ya hewa bado imeendelea kuwatesa, imeendelea kuwanyanyasa Yanga kwa sababu baridi ni kali kweli kweli, licha ya kuwa na makoti ambayo ameweza kuwasaidia, lakini bado baridi imeendelea kuwa ni kali. Leo Yanga walifanya mazoezi wakati mvua kubwa ikiwa inanyesha huko Tunisia. Kama tunavyofahamu sasa hivi ni kipindi cha baridi, lakini kwa taarifa tulizokuwa nazo na tulizozipata kwamba hali ya hewa iko vizuri, lakini pia wachezaji wote wako vizuri. Tunamwona kocha Nasreddine Nabi akiwa kwenye mazoezi na wachezaji wake, lakini pia tunaona kocha makipa, lakini pia rais wa klabu Engineer Hersi naye leo alipata nafasi ya kutembelea kikosi ambacho kilifanya mazoezi yake asubuhi ya leo. Kama unavyoona mazoezi ndio hayo, nao ndio wachezaji wa Yanga wakiwa kwenye uwanja wa mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya klabu Monastir. Nabi Profesa naye akiwa anaingia na saluti kubwa akiwa anapiga kuashiria kwamba leo ni vita juu ya vita. Kuna story ambazo zinasema kwamba Young Africans leo baada ya kufanya mazoezi, kuna taarifa kwamba waliletewa figisu figisu wakati wanaelekea mazoezini, kitu ambacho kimeenda kuzua taharuki sana kwa uongozi wa Yanga na mashabiki. Story inasema kwamba Yanga walisubiri na gari zaidi ya masaa 2 kuelekea uwanjani, kitu ambacho si cha kawaida. Imekuwa siku zote wakitoka mazoezini kuelekea wakitoka hotelini kuelekea mazoezini walikuwa wakipanda gari kwa wakati, lakini leo kuelekea mazoezi yao ya mwisho ilikuwa kidogo tofauti. Walichelewa kupata basi, lakini wanasema kwamba basi, inasemekana kwamba basi ilicheleweshwa makusudi ama mahususi kwa ajili ya kuwatoa kwenye kimchezo Young Africans. Lakini pia kuna taarifa kwamba hoteli ambayo wamefikia Young Africans pia ni hoteli ambayo wameletewa vitu ambavyo sivyo vya ki fair play ama vya kifootball, kwa sababu ya watu inasemekana kwamba waliweka watu wao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanabugudhi Young Africans pindi wanapokuwa katika muda wao wa kupumzika katika hoteli kubwa ya kitalii pale Tunisia. Kama tunavyofahamu, mara nyingi nchi za Kiarabu zimekuwa na fitna nyingi sana na fitna kubwa sana kiasi cha kwamba wanatengeneza fitna za kuweza kukutoa kwenye mchezo ili waweze kukufunga vizuri. Tunafahamu hii ni mashindano ya kafu, lakini pia tunavyofahamu unapokwenda ugenini, matokeo yanakuwa ni tofauti. Wakati Yanga walikuwa wakienda kucheza dhidi ya Club Africain waliweza kupokea na Club Tunisia na kuwapa mipango yote, lakini msimu huu ama safari hii imekuwa ni tofauti na walivyotegemea. Walitegemea wangeenda kupata mapokezi mazuri kutokea kwa wenyeji wao kwa maana ya Club Tunisia, lakini Club Tunisia imewaacha Yanga njia panda na imewachia Yanga mzigo wao kwa maana wapambane kivyao. Kama tunavyofahamu, imeenda kuwapa ugumu kwa Young Africans kuhakikisha kwamba wana kufanya vizuri licha ya kujilipia hoteli nzuri ya kigharama, lakini pia kupata uwanja mzuri wa mazoezi, lakini imeendelea kuwazingua ama imeendelea kuwapa wakati mgumu pindi wanapoamua kutoka kwenye hoteli kuelekea mazoezini, wanakuwa wakipata wanasema zile purukushani za gari, kwa maana gari huwa inachelewa, gari inakuwa inaleta hivi misunderstanding zimekuwa nyingi sana, lakini wamesema kwamba Yanga hawezi kutoka kwenye mchezo na wamehakikisha kwamba watahakikisha wanapata alama tatu licha kufanyiwa figisu zote hizo, lakini wamesema kwamba watahakikisha wanapata alama tatu muhimu ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kuhakikisha wanasonga mbele kwenye kundi lao na kuitafuta hatua ya robo fainali. Leo kama ulivyoona rais wa Yanga Engineer Hersi alikuwepo mazoezini kuhakikisha kuwapa morali wachezaji, kuwapa nguvu na hamasa wachezaji, kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri zaidi. Kama unavyofahamu, Profesa ni nyumbani kwao, anajua mipango yote, anajua njia zote, ameendelea kuongea na vijana wake, ameendelea kuhamasisha vijana wake watulie, watengeneze morali ili wafanye vizuri kwenye mchezo, kwa sababu ni mchezo ambao wanayanga wengi wanautegemea, ni mchezo ambao utaleta funuo ama italeta mwangaza kwenye michezo yao inayofuata dhidi ya TP Mazembe ambao watarudi kucheza hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga wakifanikiwa kupata alama tatu pale na itaongeza morali kuhakikisha kwamba katika uwanja wa Benjamin Mkapa wanapata alama tatu nyingine ili kufikisha idadi ya alama sita na kujiweka kwenye wakati mzuri ama kujiweka katika sehemu nzuri. Tunafahamu ukishinda mechi zako tatu za nyumbani utakuwa na alama tisa, lakini ukipata sare ama ukishinda mechi moja ugenini itakuwa umekata tiketi ya kusonga mbele kwenye hatua ya robo fainali. Kiu ya wanayanga wanatamani kuona timu yao inakwenda kwenye hatua ya robo fainali ili kujiwekea rekodi nzuri, kujiwekea mazingira mazuri na kujitangaza zaidi. Tusubiri tuone mchezo wa Yanga dhidi ya Monastir, mchezo utachezwa kesho katika uwanja wa Olympic majira ya saa 1 kamili za usiku.